Glory to Jesus. How are you? Happy Boxing Day. Merry Christmas, happy Boxing Day, happy festivities zote. I hope ya kwamba you are well. It's a blessed Sunday. This is the last Sunday of the year. Yaani Mungu amekuwa mwema. Tuliona the first Sunday of the year 2021. Mungu ameturuhusu tuone the last Sunday of the year 2021. What is that? Kama hiyo si neema kubwa. I tell you mwanaligi, neema kubwa kabisa, upendo mkuu. Indeed, Jehovah is Ebenezer. Jehovah is Ebenezer. Ya kwamba Sunday from Sunday to Sunday, from Sunday to Sunday, Mungu anatubeba. Wiki inaisha, miezi inaisha, inasonga mpaka leo tumekuja kuona Jumapili ya mwisho ya mwezi ama ya mwaka wa 2021. We give praise to God. God is faithful and God is good, na hakika Mungu huwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka niweze kukupatia habari njema ya Jumapili ya leo, nikitumia kwamba hata na wewe katika service yako umeweza kubarikiwa, umepata neno pale. But this is what I was sharing today in the morning, ya kwamba mapema leo, ya kwamba Yesu Kristo, tuko katika mood ya Krismasi, na nikasema hivi ya kwamba this Christmas isiwe tu kama Krismasi zile zingine. Pata ufunuo wa kuzaliwa kwa Yesu, ya kwamba wajua stori ya kuzaliwa kwa Yesu ilienea kote kote like a bushfire. Hamjasikia story? Hamjasikia katika mji wa Bethlehem amezaliwa? Hamjasikia? Mpaka yule mfalme ambaye alikuwa pale Herode akaanza kutishika, hati nimesikia nani huyo? Nani huyo amezaliwa? Yani kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kwa kawaida, si kuzaliwa tu kwa kawaida tu, lakini yule ambaye amezaliwa ni nani huyu? Nani huyu mpaka analeta tisho kwa Herode? It is because kuzaliwa kwa Yesu kulileta habari njema, habari njema ya wokovu, habari njema ya nini? Ya ukombozi. Ndio maana tunaita Yesu Mwokozi. Amen. Na nataka ujue today as we continue celebrating ya kwamba Yesu alizaliwa ndio aweze kukuokoa na aweze kuniokoa. Hatuna mkombozi mwingine katika dunia hii isipokuwa Yesu Kristo. So katika pilika pilika zako zote na heka heka zote, mtazame Yesu Kristo. He is your savior. Yeye ndiye atakusave, yeye ndiye atakuokoa, akubebe katika mikono yake, akufikishe salama. You are safe katika mikono yake. You are safe. Have a blessed Sunday and happy new year. Mungu atutende.